Very good. Basi asanteni sana watu wa Bondeni, watu wa Nakuru, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu
Good morning na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai upo salama na karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto amegundua ya kwamba Wakenya wamekosa imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, na sasa ameamua kurudi ground hawasikize Wakenya vile ambavyo wanazungumza haswa kuhusiana na zile promises ambazo aliweza kuwa promise Wakenya pale mwaka wa 2022, kwa sababu aliwa promise Wakenya kwamba ile siku tu ataweka Biblia chini hivi ataangalia maslahi ya Wakenya, aweze kupea vijana kazi, mama mboga ataangaliwa, mtu wa bodaboda, yani itakuwa ni serikali ya bottom up, kuinua mtu wa kipato cha chini hata na yeye hakuwe na kipato cha juu. Lakini mtazamaji wangu, wa Kenya sasa wanashangaa na vile mambo yanaendelea ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu maskini anazidi kuwa maskini na tajiri anazidi kutajirika, na ndio manake William Samoei Ruto ameamua kurudi ground ili aone kana kwamba atawin ile trust kwa Wakenya tena, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, Wakenya wengi hawana imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu imekuwa serikali ya fake promises, serikali ya corruption mingi, serikali ambayo haina kazi kwa vijana na imeweza kupuuza mambo mengi kwa Wakenya, na haswa pia imeongeza ama imeweza kuongeza zile taxes ambazo hazikuwa hapo awali. Na William Samoei Ruto akiwa kule sehemu za Nakuru hapo jana aliweza kupokelewa na Wakenya wengi, lakini kulingana na vile ground inasema, mtazamaji wangu, ni kwamba wale Wakenya hawakumpea William Samoei Ruto nafasi ya kuhutubia wale Wakenya kwa njia ambayo ilikuwa ni amani, kwa sababu ungeweza kusikia vile ambavyo Wakenya walikuwa wanapiga makelele kwenye ule mkutano wa William Samoei Ruto, na kwa kipindi kimoja ungeweza kumsikia William Samoei Ruto akiweza kuacha kuzungumza kwa sababu makelele yalikuwa mengi. Yaani Wakenya, mtazamaji wangu, wameamua ya kwamba hawataki mambo ya promises tena. Wanachotaka sasa hivi kutoka kwa hii serikali ni delivery, kwa sababu promises tayari wameshapewa na sasa ni ziweze kutekelezwa. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kuiona hii video ya William Samoei Ruto vile ambavyo alipokelewa kule Nakuru County, ambapo aliendelea tu na zile promises zake za kawaida, mtazamaji wangu, promises za affordable housing, promises za kazi kwa vijana, promises za mama mboga, promises vile vile za watu wa bodaboda. Na ni wimbo ambao umezoelewa na Wakenya na ni kama wamechoka na hizi promises za William Samoei Ruto. Lakini kabla sijakuchezea hii video ama sijakuletea ujumbe wa William Samoei Ruto, na kukumbusha tena mtazamaji wangu uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gazie, tumekubaliana na gavana wenu ya kwamba pale sasa tutajenga soko ingine mpya. Mbali na hii soko tunajenga hapa, pia tutajenga soko ingine katikati ya town. Ndio wale wako town wafanye sokoni kule town, wale wengine wakuje hapa, ndio tuweze kupanua vifaa ya masoko katika town yetu ya Nakuru. Mimi vile vile nataka niwaambie hivi, sawa sawa. Nimesikia, relax nyinyi wazee, ngojeni, tulizeni boli ama namna gani? Tumekubaliana. Vile vile nataka munisikize vizuri watu wa Nakuru. Mbali na hii soko tunajenga hapa, mbali na ile soko tunajenga hapo town, hapa Nakuru County tunajenga soko ingine 18 katika constituencies yetu 12 zote ya Nakuru County.
Kwa sababu mimi niliwaambia mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima na maji na stima. Mimi nataka niwahakikishie, apart from the market we are building in Nakuru town, apart from this market here, apart from the market in town, we are building another 18 markets to take care of fresh produce, and Mama Mbogas will operate from a place of decency, from a place of hygiene, with water, with electricity, and with proper sanitation facilities. Tumeelewana nyinyi watu wa Nakuru? Niendelee kupanga hiyo soko ijengwe, hii bus park tujenge, phase 2 tuongeze. Mimi najua vile vile watu hapa Nakuru kuna watu wengi hawajapata stima. Leo mimi nimekuja kuwatangazia, nilifanya mkutano na gavana wenu na wabunge wote last week, na tulikubaliana tumelete contractors hapa wa mambo ya stima, na tumewapatia Nakuru County shilingi bilioni 2 ya kuunganisha stima watu 30,000 wengine Nakuru County waweze kuwashikisha stima makwao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba sehemu yetu yote ya Kenya, Nakuru ikiweko, pia tunasambaza stima ndio wananchi wafaidike. Mnanielewa? Vile vile mimi nimeongea na huyu Gikaria wenu huyu baba yao, huyu mungwana, si ndio? Nimekubaliana na yeye ya kwamba kila ward, nataka vijana mnisikize kwa makini. Hebu mnisikize kwa makini. Sikizeni. Nimesema hivi, katika kupanga ajira ya vijana, hapa kwa hii bus park mtapata ajira, pale kwa soko mtapata ajira, pale kwa affordable housing hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units ya hapa Nakuru. Tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet next month, mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo mambo yalivyo pale ground, ambapo William Samoei Ruto anaendelea ziara zake za kufanya maendeleo hapa nchini Kenya baada ya muda mrefu wa kuwapea Wakenya promise. Sasa ameona ni vyema aweze kuanza kutekeleza zile promises yake, na haswa ile affordable housing pamoja na kujenga masoko pale Nakuru County. Lakini mtazamaji wangu, ground mambo imebadilika, haswa vijana wa Generation Z ndio vijana ambao hawana imani kabisa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Licha na kuwa William Samoei Ruto aliweza kudissolve ile cabinet yake, lakini ni kana kwamba Wakenya hawajaridhishwa na hilo jambo la cabinet kuwa dissolve. Bado kuna mambo ambayo yanasukumwa na hawa vijana wa Generation Z pamoja na Wakenya wengine ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto ameweza kusikiza yale matakwa yao. Na kama vile ambavyo umeona hapo kwenye skrini yako mtazamaji wangu, ni kweli idadi kubwa ya wale watu ambao wamehudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto pale Nakuru County, idadi kubwa ni ya vijana ambao hawana kazi, na ndio manake unaona wanajitokeza katika hizi mikutano za kisiasa kwa wingi, kwa sababu kama wangekuwa kazini, basi mtazamaji wangu, siku ya Jumatatu kama leo, sio Wakenya wengi ambao wangeweza kufika pale. Lakini kama vile ambavyo umeweza kuona mtazamaji wangu, maelfu ya Wakenya hawana kazi, na kama vile ambavyo vijana wa Generation Z wamekuwa wakisisitiza kwamba siku ya kesho watakuwa wanafanya maandamano tena hapa nchini Kenya ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaendelea kufanya vile ambavyo inastahili ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji wangu, tutakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo umeweza kumsikia William Samoei Ruto kwenye zile promises zake ambazo ameweza kuwa promise wa Kenya kule Nakuru County kuhusiana na kazi kwa vijana, kuinua mama mboga, kuinua watu wa bodaboda. Je, ni kweli raundi hii William Samoei Ruto yuko serious na hizo promises zake, ama ni kama tu kawaida vile ambavyo amekuwa akizungumza kila mahali popote ambapo anaenda anapeana promises, lakini kuzitimiza zile promises, mtazamaji wangu, ndo inakuwa ngumu. Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.